Kila mtu aliyezaliwa anaishi chini ya jua, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake ambacho ndicho kinachoweza kumfanya awe tofauti na wengine. Ndio maana duniani hatufanani, neema tulizo nazo hazifanani. Shetani anapotaka kukutesa anatafuta asili ya nguvu zako. Kwa nini akutese? Kwa sababu kuna kitu ulicho nacho ambacho hakifanani na cha mwenzako. Kila mtu ambaye amezaliwa na Mungu au ameachiliwa kuja duniani na Mungu, kuna kitu anachokibeba ambacho ni tofauti na mwenzako, na ndio maana tunaoneanaga wivu. Kinachokufanya mwenzako akuonee wivu ni kwa sababu una kitu tofauti na yeye. Kinachosababisha upigwe vita ni kwa sababu kuna kitu ulicho nacho ambacho mwenzako hana, na hatutakaa tufanane. Kiona mtu anafanikiwa kiroho au kimwili, uwe na uhakika kuna roho. Huwezi ukafanikiwa bila roho. Kiona mtu amekuwa tajiri, kuna roho inayosapoti vitu vikuja. Kiona mtumishi amekuwa mtumishi mkubwa, kuna roho inayosapoti hiyo hiyo kipawa. Huwezi ukawa mtu mkubwa isipokuwa kuna roho. Na chini ya dunia hii, chini ya mbingu hii, kuna roho mbili tu, roho wa Mungu na roho ya shetani. Sasa ukifanikiwa kutembea katika roho wa Mungu, uwe na uhakika mafanikio yako ni ya kudumu mpaka mbinguni. Lakini ukitembea na roho ya shetani, uwe na uhakika utafika popote pale. Na ninachotaka leo, nataka utembee na roho ya Kristo. Ukiingia kazini, ingia na roho ya Kristo. Ukirudi nyumbani, ingia na roho ya Kristo. Kwa hiyo roho ya Kristo ikiwa ndani yako, uwe na uhakika mafanikio yatakufuata. Tunahangaika kutafuta mafanikio, tunahangaika kutafuta heshima, lakini nataka nikwambie, roho wa Kristo akiwa ndani yako, hutafuti heshima. Unaweza ukatafuta heshima kwa watu wasikutambue, lakini kuna vitu Mungu akifanya kwako, huombi heshima, heshima itakuja yenyewe. Kuna watu leo unajipendekeza kwao hawakuoni. Ngoja roho ya Kristo ije ikontrol vitu somewhere, ije kwenye maisha yako, kipawa chako kishine. Uwe na uhakika watafuti watu, watakutafuta wenyewe. Bwana. Duniani huwezi ukafanikiwa bila kuwa na roho. Ndio maana mtu kama ana Mungu anaenda kwa ganga kutambika, anapewa na irizi ili mlindie vitu. Si tuliookoka kwa sababu hatujui siri hii, tunabaki tu kuhubiri Yesu atakuja, atakuja. Ni kweli Yesu atakuja, aje leo, aje kesho, atukute tunafanya kazi, atukute tunaabudu, atukute tunaendeleza kusudi lake, atukute tunafanya vitu vya studio.